Neno linaloitwa kanisa linaloendelea. Kanisa linaloendelea kwa kimombo ni kusema a growing church. Yeah, praise God. A growing church. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, mstari wa 44, 42 mpaka 47. Neno linasema, Kizungu kinasema, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in breaking of the bread and in prayers. Ati wakaendelea kwa uhimizo mkuu katika mafundisho, katika ushirika na katika kumega mkate na katika maombi. Mstari wa 43, then fear came upon every soul and many wonders and signs were done through the apostles. Ati nayo watu wakaogopa sana na miujiza mingi ikafanyika na ishara nyingi kupitia Matendo ya Mitume. Na wale walioamini wakiwa pamoja waliweza kushiriki vitu vyote pamoja. Mstari wa 45, na wale waliokuwa na mali wakauza mali zao na wakaleta hizo fedha na zikaweza kugawiwa pamoja na mahitaji. Angalia huyo mtoto ataniharibia. Wakawa wanagawa kulingana na mahitaji yaliyokuwa katikati yao wenyewe. Wakaendelea kila siku wakiwa na umoja katika hekalu, wakivunja mkate na wakienda nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao wakiwa na furaha na ule urahisi. Unajua kuna vile watu wanavyookoka ama vile watu wanavyoishi, watu wengine wanaojiona ni wa level ya juu, wengine ni wa level ya chini. Lakini neno hili linasema kwamba vile walivyokuwa waliweza kushiriki mkate pamoja bila kuheshimu watu kwa sura, bila kuona mimi ni mtu wa kiwango fulani, siwezi kaa ama kula na mtu wa kiwango fulani. Neno linatuambia hawakuwa namna hiyo, wakimshukuru Mungu. Mstari wa 47, wakiwa na kibali kwa watu wote. Kwa hivyo mahali popote mitume walipoenda, kama vile watume wa kanisa la Githioro wamekuja mahali hapa, Mungu anawapenda sana. Mtatembea kwa kibali cha Bwana mahali popote ambapo mtaenda, Bwana atafanya mkubaliwe. Mnapolitangaza neno, Mungu atawafanya watu kulisikia na kuwapenda. Ushuhuda umetolewa mzuri kwamba kuna watu wanasema kwamba wanataka kukutana na sisi tuweze kuongea na kujadiliana. Si unaona Mungu matendo yake. Blessed be the name of the Lord. Kwa maana Mungu watu wake wanaponyenyekea na kutafuta uso wake, Mungu naye huja. Wakati watu wanaangusha kiburi chote chini, wanamwinua Bwana kwa maisha yao, Mungu hudhihirika na huleta utofauti. Blessed be the name of the Lord. Hata sasa tunapozidi kukaa katika neno, tunapozidi kuona hakuna mtu aliye na kitu chake. Unajua kile kitu ambacho kiliwezesha mitume kuendelea sana, walifanya mambo yote kwa pamoja. Hakukuwa yule aliyesema hiki ni changu. Hangeacha ndugu akiwa hana chakula ama dada yake hana kitu chakula ama mahali pa kukaa. Waliweza kuinuana na kushirikiana kupitia mambo yale, kanisa la Bwana likaweza kuendelea. Blessed be the name of the Lord. Hata sasa kuna wale watu ambao Bwana amewaalika kufanya kazi katika kanisa hili. Wakati sisi tunapojiona kwamba tuko kwa upweke, ni vizuri kutovunjika moyo, kwa maana kuna kazi Mungu anayofanya chini na mambo yale yatakuja kutokea na watu wataonekana. Blessed be the name of the Lord. Neno linasema tunapomwinua Bwana naye ataleta watu kwetu. Bwana wetu ainuliwe sana. Tukiondoa kati za, yani tofauti zetu na tumuinue Yesu Kristo.
Bwana ataleta watu ambao amewatengeneza na kuwatayarisha kwa ajili ya kufanya huduma pamoja na sisi. Bwana wetu ainuliwe sana. Unajua kukua ama kukua kiroho sio kuanza na watu wengi. Unajua kuna vile watu wanafikiria ati tukikuwa wengi ndivyo tuko na roho. Lakini tunaona watu wengine na vikundi vingi viko na watu wengi lakini hawana Mungu. Haleluya. Afadhali tuwe wachache na tuwe na Mungu. Kwa hivyo numbers hakuna mahali inaonekana katika mahesabu ya Mungu. Kwa maana Mungu anaangalia utakatifu, anaangalia unyenyekevu, anaangalia utiifu kwa neno lake. Ndio neema ya Bwana iongezeke. Blessed be the name of the Lord. Wanapata mambo ya afya ya kiroho, wanaishi katika upendo, wanaishi katika uaminifu. Mambo hayo ndiyo mambo ambayo Mungu huyatazama na akiona katikati yetu tunaenda kupalilia mambo yale katikati yetu, kanisa linaanza kukua, Mungu anaanza kuleta watu. Bwana wetu ainuliwe sana. Katika kitabu cha Matendo 2 mstari wa 42, neno hili linatufundisha vizuri sana, na tunapojifundisha katika mfano wao, tunapojifundisha kukaa vile walivyokaa, tutaweza kuishi vile Mungu anavyotaka. Walijitolea katika mafundisho, katika ushirika, katika kumega mkate, katika maombi. Walishirikiana katika mambo manne. Walishirikiana katika ushirika, kama vile tunavyokuja hapa ushirika. Tulikuja hapa Jumatano, we had a very powerful one, na Mungu akanena nasi. Na leo tumekutana kwa ushirika mwingine wa Jumapili. Tunashiriki neno la Mungu, tunashirikiana kukunywa kitu ambacho Mungu ametupatia, tunashirikiana kukula kila Mungu ametupatia, tunashirikiana hata kumega mkate wa Bwana. Hivyo ndivyo kanisa la mitume lilivyoanza, na waliendelea vile na kuendelea na kuendelea mpaka kutufikia sisi. Blessed be the name of the Lord. Neno linasema kwamba wakajitolea katika kufanya kazi, mstari wa 42. Yaani walikuwa na bidii kufanya kazi zao na kufanya kazi ya Injili. Blessed be the name of the Lord. Napenda sana shosho, kwa maana Jumapili nikikuja huwa nakutana na yeye, akikuja hivi akiwa na ndarama amepiga hatua weza haraka ili aweze kuja katika madhabahu ya Bwana. Namshukuru Mungu, Bwana akubariki sana. Ile bidii italeta watu wengine, italeta wamama wengine, italeta wazee wengine, italeta vijana wengine. Blessed be the name of the Lord. Walijifundisha kuishi katika mafundisho ya mitume. Hiyo ni kitu kingine cha muhimu sana, kudumu katika mafundisho. Kuna watu ambao wakifundishwa leo, kesho hawakumbuki vile walivyofundishwa, lakini kanisa liliweza kuendelea kwa maana walikaa katika mafundisho ya mitume. Vile wanavyofundishwa kuishi katika utakatifu, wanafundishwa jinsi ya kuomba, jinsi ya kupenda watu wengine, jinsi ya kunyenyekea, jinsi ya kukaa pamoja. Walifuata nyayo zile zile, naye Mungu akawa katikati yetu akiwabariki na akiishi katikati yao. Bwana wetu ainuliwe sana.
Amina.
Walikuwa na ile shauku, ile njaa ya neno. Unajua watu wakipata uzoefu wa kutosikia tamaa ya neno, yaani hata neno linapozungumzwa halipati nafasi katika nafsi zao, manake wana kiu ya neno. Kanisa la mitume walikuwa na kiu cha neno la Mungu, na kila wakati walitamani kuwa katika ushirika, walitamani kuwa wanajitafakari mafundisho waliyofundishwa, na hiyo ndio kitu kilichowafanya kuweza kuendelea. Blessed be the name of the Lord. Kabla ya tukuja hapa hatukuwa na watoto hawa wote, lakini Mungu ametupatia watoto hawa, lakini watoto hawa wako na wazazi, si ni kweli? Ya, siku inafika ambapo wazazi hawa pia watakuja ili kile kitu kizuri tunachomega hapa na wao waweze kushiriki pamoja na sisi. Kile kitu Mungu anatuhitajia ni kuishi katika mafundisho, katika kujifundisha neno la Mungu, katika kualika watu wengine, katika kushare upendo wetu kwa watu wengine. Watatamani mienendo yetu na watakuja kwa Bwana. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Neno la Mungu Sema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali ataishi kutoka kwa neno lolote ambalo limetoka kwa kinywa cha Bwana. Wakati tunapokutanika katika ushirika huu, neno la Bwana linazungumzwa kati yetu. Tunaimba nyimbo za sifa ambazo ziko na maneno ambayo yametoka katika Biblia. Wakati mwingine tunaimba zaburi, na zaburi ni neno la Mungu. Wakati neno lile linapozidi kuongezwa, kuongelewa, ndivyo nasi tunazidi kuwa na urithi katika kiroho, na ndio sababu tunaweza kushinda. Bwana wetu ainuliwe sana. Kanisa linaloendelea ni kanisa linalounganishwa, ni kanisa lililo na ushirika. Watu walio na ushirika ni watu walio na upendo, ni watu wanaobebeana mizigo, ni watu ambao wanajichunga. Usikwaze mwenzako. Blessed be the name of the Lord. Yaani hizo ndizo hatua za kanisa linalokuwa. Mtu anafikiria mwenzake. Je, kwa maana mimi nimekula, ndugu wetu whoever amekula. Vile mimi nimelala kwa nyumba, ndugu wetu nyumba yake imefungwa. You know, that kind of life. Unaleta ndugu na dada yako pamoja. Yaani unataka kumbebea mzigo, unamfundisha kufanya kazi ili na yeye apate jinsi atakavyoishi. Blessed be the name of the Lord. Wale ambao ni wakulima wanafundisha wale hawajui kulima, wanaonyesha vile tunavyolima ili upate vile utakavyoishi. Paulo alisema mimi nilikuwa ni mtengenezaji wa ngozi. He was a tanner. So anapofanya ile kazi anafundisha watu.